Unaambiwa ili mwili uwe na afya nzuri, kuna vitu kadha wa kadha unapaswa kuvizingatia, ikiwemo kufanya mazoezi. Na pia ili akili iweze kufikiri vema, ni lazima mwili uwe fiti. Na ndiyo maana Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mwanza wameona vema kuzindua programu ya mazoezi kwa kila Ijumaa kwa lengo la kuwa na afya njema itakayowafanya kufanya kazi zao za ukusanyaji wa mapato kwa nguvu na hali ya juu. Mazoezi hayo yamezinduliwa na meneja wa TRA Mwanza Ernest Ndunge katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, yakichangiwa na michezo mbalimbali kama vile kukimbiza kuku, mbio za magunia, mpira wa miguu na kadha wa kadha. Mimi ni Joseph Isaac na hii ni News Update Media.
Tuna furaha leo siku ya Jumapili hii tumekutana kwenye Bonanza, tunafanya uzinduzi wa Bonanza ambapo watumishi wote wa kwenye mkoa wa Mwanza tutakuwa tunakutana kushiriki michezo, na leo tuna bahati kwamba tuna wawakilishi pia kutoka kwenye wilaya zetu zote za mkoa wa Mwanza. Tumeamua kuzindua michezo hii kama sehemu ya programu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ili tushiriki michezo. Michezo ni afya, michezo ni maisha yetu, lakini mamlaka inatambua pia kwamba ili tufanye shughuli zetu vizuri tunahitaji watumishi ambao wako timamu kiakili, kimwili, na kushiriki michezo hii ni sehemu mojawapo ya kuweka miili yetu vizuri ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri. Lakini pia michezo hii itatuweka pamoja na jamii ambayo tunashirikiana nayo katika kutekeleza majukumu yetu. Leo baadaye tutakuwa na mechi ambayo tumeita wadau wetu wa nje tushiriki nao kwenye mechi. Nia ni kutuweka karibu na wadau wetu ambao kwa maana ya walipa kodi, na ndio wanaolipa kodi hizi ambazo sisi tunafanya kazi ya kuzikusanya. Kwa hiyo tunaamini kushiriki kwenye michezo hii itatuweka pamoja nao ili tushirikiane na hivyo serikali iweze kukusanya mapato yake vizuri.
Huwezi ukatenganisha afya ya akili na afya ya mwili. Unapokuwa uko psychologically fit na physically fit, hata productivity inapatikana kwenye kazi. Kwa hiyo wakati mwingine pia watu watakapokuwa wako vizuri kwenye afya ya akili na afya ya mwili, itawasaidia pia kuwa productive na kufanya kazi vizuri na kutimiza malengo yetu sisi kama Mamlaka ya Mapato.
Siku ya leo ni siku ya uzinduzi wa michezo kwa ofisi yetu itakayokuwa inafanyika mara 4 kwa mwezi. Tunafurahia uzinduzi huu kwa sababu sisi tunakaa muda mrefu ofisini, tunakosa muda wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo hichi ni kitu chema kilichoanzishwa, tunakifurahia sana.
Lengo la bonanza letu leo ni maelekezo yetu ya viongozi wakuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwamba tuwe na mazoezi at least kwa mwezi mara 4. Kwa hiyo tumeandaa tukasema tuanze kwa kuandaa bonanza, then baada ya bonanza kila wiki tutakuwa na zoezi mara moja ambayo itakuwa inafanyika siku ya Ijumaa, ambayo sasa kwa mwezi itakuwa inafanyika mara 4. Lakini kikubwa kabisa, Mamlaka ya Mapato Tanzania ni mdau wa uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tumewaita ndugu zetu wa Sekou Toure ambao wapo wanatoa elimu ya lishe, wanapima watu pressure na magonjwa mbalimbali, lakini pia watumishi wanachangia damu.
Tuna imani kwamba kile kilichofanyika, kilichozinduliwa leo kitatujenga kiafya sisi watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Hili ni zoezi ambalo kwa kweli linastahili kupongezwa kwa viongozi wetu wa ngazi za juu, sababu linaleta afya. Ukizingatia kwamba afya ni mtaji na moja ya mazoezi ni jambo jema sana ambalo linaimarisha afya za akili pia na mwili. Kwa hiyo naamini kabisa kwa uzinduzi huu basi hili zoezi liendelee na ili utendaji kazi wa wafanyakazi uweze kuwa imara, kwa sababu muda mwingi wanakuwa wanatumia wakiwa wamekaa, na wanapopata nafasi ya namna hii basi na viungo vingine vya mwili vinapata nafasi ya kujitutumua na kurudisha uhai katika maisha yao. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa kitaifa kuona jambo hili na kulileta kwa wafanyakazi ili wote kwa pamoja waweze kujumuika. Lakini pia mbali na hilo, linawaleta wafanyakazi kuwa karibu pamoja, kwa sababu wengi tunakutana katika maeneo ya kazi na baada ya hapo tunakuwa sio rahisi kukutana mara kwa mara, lakini jambo hili linatuweka pamoja na hivyo kuweka mshikamano wa pamoja na kuwa familia moja pana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uongozi kuona hili jambo linatendeka. Nashukuru sana.
Mazoezi haya ni ya muhimu sana katika maisha yetu na katika kuimarisha afya zetu, kwa sababu muda mwingi tunatumia muda mwingi ofisini kukaa na kuendelea kufanya kazi, lakini tukiwa tunapata walau siku moja au siku mbili katika wiki kwa ajili ya mazoezi, yatatusaidia kuimarisha afya zetu, lakini hata kuongeza kiwango cha ufanyaji kazi.